Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, leo ni siku nyingine tena tunaungana pamoja nawe moja kwa moja tukitokea studioni kwetu hapa kwa lengo la kujuzana katika yale yaliyokuwa mazuri na bora kabisa, na haswa katika masala mazima yatokanayo na mizimu. Kumbuka kipindi chetu hewani kinakwenda kwa anwani ya Ijue Mizimu, madhara na hatari za katika familia pamoja na ukoo wako wewe ambaye unatufuatilia muda huu. Hivyo ni kipindi ambacho kinavutia sana, kina ladha sana kukifuatilia kwa sababu kimebeba uhalisia na maisha ya kwa ujumla kwa baadhi ya familia nyingi sana ambazo tuko nazo huko mitaani au majumbani kwetu kwa namna moja ama nyingine, na haswa ukijua tuko naye sana Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali pembeni yangu, naona kabisa ipo jambo kubwa linakwenda kujiri na kuzungumzwa muda mchache kutoka sasa, na muda huu ni kwa ajili ya salamu kwake, na kisha tutakwenda kutazama namna gani tunaweza kuitazama hii mizimu kwa kina kabisa kwa hatua zake na aina zake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sayyidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yalla yalla. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, vipi hali yako Daktari?
Wallahi hali namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na hasa ukizingatia leo ni mwezi 24, tunaelekea katika mwezi 27 kwenye dua maalum kabisa katika usiku wenye cheo, Lailatul Qadri khairum min alfi shahri.
Naam. Naam. Allahu akbar. Khairun min alfi shahri. Allahu akbar.
Allah anasema usiku wa Lailatul Qadri ni bora zaidi na kheri zake ni nyingi sana kuliko mtu ambaye aliyefanya ibada katika miezi isiyopungua 1000 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
1000. Allahu akbar.
Tutajiombea sisi na kuwaombea wale waliotuunga mkono, kuwasaidia watu wenye hali duni, kuhakikisha wanafutari nini, wanakula daku nini, lakini siku ya Idi wanasherekea kwa hali ya namna gani. Allah walipe nyinyi pamoja nasi biidhnillahi alkarim.
Karim. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu, kumbuka leo ni mwezi 24 ambao bila shaka tunakwenda na kukimbizana kabisa kutafuta usiku wenye cheo, usiku ambao unapatikana mnamo mwezi 27. Maana yake nini? Ni wewe na sisi kuungana pamoja kwa haswa ambayo uliotoa katika sehemu ya mali yako kuweza kutuunga mkono na kuweza kuwasaidia watu ambao wasiojiweza, watu ambao wenye mahitaji, uhitaji wa muhimu ikiwemo iftari, pamoja na kwa namna gani wanaweza kuiendea na kuishiriki vyema na kikamilifu kabisa Eid al-Fitr biidhnillah subhanahu wa ta'ala, endapo Allah atakapotufikisha salama biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo wewe ambaye haujaweza kutushika na kutunga mkono katika jamaa zetu, familia yetu, katika ndugu zetu ambao ni wa karibu na vipenzi vyetu, basi bila shaka nafasi bado unayo ya kutoa chochote kitu kunako kuwasaidia watu wenye uhitaji biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Haswa unaweza kuwasiliana naye Sayyidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali ukapata utaratibu wa namna ya kuweza kutoa kiasi chako ambacho ulichokuwa nacho, kadhalika naye ukachukua jina lako lika katika orodha la watu ambao watakaoweza kwenda kufanyiwa dua kikamilifu kabisa mnamo mwezi 27 ambao ni usiku wenye cheo sawa na cheo sawa na miezi 1000. Maana yake vipi wewe kama mwezi huo, miezi hiyo 1000 itakukuta upo ndani ukiomba dua au ukiomba katika kheri zako, vipi unyimwe? Hili si jambo rahisi kukosa kabisa. Ni jambo ambalo lina matumaini na ishara njema kuwa haiwezekani miezi hiyo kumalizika isipokuwa na tija na faida utakuwa umeipata biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kheri nyingi tunaziomba ziweze kukufikia wewe hapo ulipo pamoja nasi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kumbuka kipindi chetu hewani kinakwenda na Ijue Mizimu, madhara na hatari zake katika familia pamoja na koo zetu. Na leo tutatazama miongoni mwa aina zingine za mizimu. Ikiwa kipindi kilichomalizika tulitazama aina ya mizimu ambayo inasema adhuhurati, ambayo hiyo inaweza kudhihiri moja kwa moja ikiwa katika umbo la mababu au mabibi ambao walikuwemo ndani ya ukoo au familia yako, lakini pia wanaweza kadhihiri katika hali zifuatazo zingine, usimuone kabisa, ikawa wanyama, wadudu na mfano wa hiyo, nyayo, vimvuli na mfano wa hivyo hivi, tukaona kwamba vinaingia katika aina hii ya mizimu. Sasa leo ndio tukamuuliza Sayyid Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, aina nyingine ya mizimu ni aina gani na inakuwaje?
Ya Allah.
Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali.
Ya Allah.
Tuitazama katika kipindi kilichomalizika tukaona hii aina ya mizimu inaitwa adhuhurati. Tukaona namna ambavyo inavyoweza kudhihiri moja kwa moja kwa macho ya kawaida ukaona.
Sahih.
Sasa tulitangulia mwanzo tuliona kwamba hii mizimu imegawanyika katika aina nyingi sana. Sasa aina ipi ambayo tunaweza tukaitazama kwa nyakati na muda kama huu na madhara yake na hatari zake, na vipi tunaweza tukabaini kunako aina hiyo, haswa tu mimi nikijihisi kwamba kwa namna nilivyo, kwa aina hii uliyosema, mimi nimo katika waathirika wa aina hii ya mzimu.
Sahihi. Naam, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Yalla yalla.
Leo tutakwenda kutazama aina ya mizimu inaitwa Alkianat.
Allahu akbar.
Hii ni aina ya mizimu ambayo ni hatari sana katika afya na maisha ya binadamu.
Naam.
Wataalamu wa masala haya ya mizimu, wao wanasema hiya al-aqallu shuyu'an baina al-ashbahi lakinaha aidan laysat sara.
Naam. Naam.
Wao wanasema aina ya mizimu inaitwa alkianat, yani utambuliko wake au kujulikana kwake ni kudogo sana katika ulimwengu huu, lakini pamoja na hivyo ni mizimu ambayo ina madhara makubwa, kwa sababu haina furaha ya kufurahisha watu waliosibiwa au koo uliosibiwa na aina ya mizimu hiyo katika hali ya aina moja au nyingine. Wa hiya maarufatun ala nitaqin wasi'in, nayo ni mizimu ambayo inatambulika sana hasa katika maeneo makubwa ya dunia yetu.
Naam.
Inatambulika sana katika hali ya namna moja, annaha lam takun basharan abada, ya kwamba haikuwa ni kiumbe hai, kwa maana hakuwa ni mwanadamu hiyo mizimu, bali huzuka zile yani nishati za aina mbalimbali zikawa na utendaji wa hali ya juu katika familia au katika ukoo fulani katika hali ya aina moja au nyingine. Wa hiya ghaliban ma yusharu ilaiha ala annaha shayatin, lakini kadhalika na hujulikana na kutambulika katika aina hii ya mizimu katika utaratibu wa namna hii, hufahamika ya kwamba hawa ni mashaitani. Katika lugha za kisasa wanaita Freemason katika hali za namna hii. Yani Freemason ni mizimu tu shekhe.
Naam. Ala.
Yani fahamu, kwa maana Freemason ni aina ya mizimu inaitwa Alkianat.
Ni mizimu
Na hawa alkianat ni wale ambao wametambulika ya kwamba sio roho za waliokufa, bali kadhalika hawa ni aina ya mashetani ambayo mashetani hayo yanaweza yakatawala ukoo au familia ya watu fulani katika hali ya namna moja au nyingine.
nyingine,
Katika mazingira kama haya ni hatari sana, ni mambo ambayo bila shaka yanaumiza, yana madhara, yana faida, lakini faida zake hazizidi madhara yake katika hali ya aina moja au nyingine.
madhara yake.
Lakini kadhalika yumkinu an takuna murtabitatan bishaiin, mathalan baitun muayyanun au ailatun muayyana, wa sababu dhuhuriha huwa ba'du mumarasati shu'udha wasihri alaswad, wa hiya mahiratu fi nashri alkhawfi wa ja'li ba'd almashaa'iri kalkhawfi walghadabi walhuzni wadhaghti an-nafsi murtafi'a, wa yumkinuha ihdathu adrarin wa nashri alfasadi fi almanzili.
Allahu akbar.
Hii ni hatari sana. Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan wanasema wataalamu wa masala haya, yumkinu an takuna murtabitatan, inawezekana hii mizimu ambayo ni asili ya mashaitani, ambao mashaitani hawa walioambatana na ukoo fulani au familia fulani, inawezekana wakawa wameambatana au wameshikamana bishaiin, na kitu fulani, mathalan mfano baitun muayyanun.
Yalla.
Inawezekana hawa mizimu wanaoitwa alkianat wakaweka kambi katika nyumba fulani, yani nyumba inayojulikana kabisa kwamba nyumba ile ina mizimu wanaitwa alkianat, kwa lugha za kisasa wanaita Freemason katika hali ya namna moja au nyingine.
Fulani Freemason au nyingine. Naam.
Au ailatun muayyana, Au kadhalika inawezekana ikawa imefungamana na familia fulani. Ndio maana utaona familia nyingi za kifalme, familia nyingi zenye hali, familia nyingi zenye utawala zinakuwa zimefungamana na aina hii ya mzimu huu ambao unaitwa alkianat katika hali ya aina moja au nyingine. Lakini sasa hatari inakuja ni wakati wa kudhihiri kwake hiyo mizimu ya alkianati.
Kwake.
Inakuwaje?
Allahu akbar.
Wanasema wasababu dhuhuriha, na sababu ya kudhihiri kwake au kuonekana kwake, huwa baadhu mumarasati shuudhati wa sihri laswadi, ni pale ambapo panapotakiwa kufanywa matendo ya ajabu ajabu, tena matendo yenyewe ya ule uchawi mweusi katika hali ya namna moja au nyingine. Yani uchawi mweusi maana yake ni ule uchawi ambao kazi yake ni kuua watu. Ni uchawi mweusi ni ule uchawi ambao kazi yake ni kuharibu kazi za watu. Uchawi mweusi ni ule ambao kazi yake ni kuharibu biashara za watu, lakini kadhalika vile vile kuharibu hata utu au binadamu wa watu katika hali ya namna moja au nyingine.
Allahu akbar.
Basi hawa ndio udhihiri kwa ajili ya kuhakikisha hayo yanafanyika katika hali ya namna moja au nyingine. Mizimu ni vitu hatari sana, vimeharamishwa katika dini tukufu ya Kiislam biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Islam.
Wa hiya mahiratun fi nashri lkhawf, nayo hiyo mizimu ni mahiri sana, ni hodari sana katika kueneza hofu kwa wana wa familia katika hali ya namna moja au nyingine. Watu wanakuwa na hofu, wanakuwa na wasiwasi, wahka umewajaa, hawana furaha, hawana raha watu ambao katika nyumba yao au katika ukoo wao au katika familia yao wametawaliwa na aina ya mizimu hii ambayo inaitwa alkianat. Moja katika kitu hatari kwao ni kuondosha furaha na kutengeneza hofu katika wanafamilia hawa au wana ukoo hawa katika hali ya namna moja au nyingine. Lakini kadhalika wajali baadhi almashairi kalkhawf, na kutengeneza baadhi ya hisia kama vile kutengeneza hofu nyingi, wasiwasi mwingi unakuwa umetawala wanafamilia au wana wa ukoo katika hali ya aina moja au nyingine. Walghadabi, na hata kutengeneza hasira. Watu wanakuwa na ghadhabu sana, watu wanakuwa na hasira sana, wengine wanafikia hatua ya kujinyonga, wengine wanafikia hatua ya kujidhuru, lakini kadhalika na wengine wanafikia hata hatua ya kujifanyia matendo ambayo katika akili ya kawaida mtu hawezi kufanya vitu vya hali ya namna hiyo. Hii ni ishara inayoonyesha kwa maana ukoo fulani au familia fulani imetawaliwa na hawa mizimu yanayoitwa alkianat katika hali ya aina moja au nyingine, walhuzni, na hata kutengeneza huzuni katika hali ya aina moja au nyingine. Yani mizimu hii ikiikamata familia, basi hasira kwa wanafamilia hao zitakuwa ni nyingi. Utaona huyu na yule hawaelewani, huyu na yule hawasikilizani, yule na huyu, basi ili mradi mambo yanavurugika, yanaharibika kuwa katika hali ya namna hiyo. Lakini kadhalika walhuzni, na kutengenezewa huzni za mara kwa mara. Tunaposema huzni, maana yake ni mtu ambaye yupo katika ukoo ambao na familia ilosibiwa na aina ya mizimu hii katika hali ya aina moja au nyingine, anakuwa mtu ana huzni muda wowote, ana huzni. Lakini kadhalika na huzni inaweza ikatanda kwa kuwa familia hiyo inaondokewa mara kwa mara na afradil aila, kwa maana na wale watu miongoni mwa wanafamilia katika hali ya aina moja au nyingine. Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwani, hali inatisha ya hii mizimu katika hali ya namna moja au nyingine.
Yallah. Sana kabisa kabisa Sheikh.
Lakini wadhaghti nafsi murtafia, lakini kadhalika familia ambazo zilizoambatana na mizimu inakuwa na mgandamizo wa nafsi. Nini maana ya mgandamizo wa nafsi? Maana yake mara kadhaa wale ambao walio katika ukoo ambao losibiwa na hatari na athari ya mizimu hii ambayo inaitwa alkianat, mara nyingi sana watakuwa ni watu wenye maradhi ya aina mbalimbali, yani koo itakuwa imetawaliwa sana na maradhi, familia zitakuwa zimetawaliwa sana na maradhi yasiyokwisha ya kila namna.
Mizimu. Kianati. Maradhi yasiyoisha.
Katika hali ya namna hii ndio inaitwa dhaghtu nafsi, kwa maana mgandamizo wa kinafsi, tena unakuwa ni mgandamizo hatari sana katika hali ya namna moja au nyingine. Wayumkinuha ihdathu dararin, na inawezekana kwa mizimu hii kuleta madhara makubwa sana sana sana. Wa nashri lfasad, lakini kadhalika na kueneza ufisadi katika nyumba ya mtu.
Allahu akbar.
Yani kama hii mizimu itakuwa imetawala katika ukoo fulani, ndio utaona ukoo huo wote watu wanakuwa walevi kupindukia, ndio utaona ukoo huo watu wanafanya ufuska kupindukia, ndio utaona ukoo huo watu wanafanya maovu ya kupindukia.
Naam.
Utaona ukoo huo, yani matendo yao ni yale matendo ya maajabu maajabu na mauzauza tu katika hali ya namna moja au nyingine.
Maajabu maajabu.
Mizimu hiyo ambayo inaitwa alkianat, lau itatawala katika koo hizo au katika familia hizo, watu watajikuta katika hali za namna hii.
Allahu akbar.
Mara nyingi sana Al-Akh Sheikh Hussein bin Diwan, tumekuwa tukipokea kesi za watu wengi sana, wanatueleza katika familia zao, mtu ana watoto lakini watoto wote hovyo kabisa, yani wameharibikiwa kabisa hao watoto, hawataki kazi, na wakipata kazi wanafanya mauzauza hapo kazini.
Yalla yalla.
Lakini kadhalika ni watu ambao wanafanya vituko vya ajabu katika hali za namna moja au nyingine.
Allahu akbar.
Tumekuwa tukipokea kesi za namna hii. Alhamdulillah, tunapobaini kuna viishara vya uwepo wa mizimu, basi huwapa taratibu hawa watu na hufanya zile taratibu, insha Allah Mwenyezi Mungu huondosha madhara haya kwa hurma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo usione nyumba yako imejaa ufisadi.
Naam.
Mwanamke katika nyumba yako anakuwa ni mtu ambaye anafanya uzinifu mpaka na yule mfanyakazi wake wa kumkatia majani ya ng'ombe. Sio hali ya kawaida hiyo.
Naam.
Fahamu kabisa katika hali ya namna hii kuna hatari mbaya. Lakini mwanamume naye anakuwa ni mzinifu kupita kiasi, si hali ya kawaida. Ukiona familia yako ina matukio ya hali ya namna hii, anaweza akaja mke anaomba talaka bila sababu tu, sitaki kuishi na wewe, sitaki, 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 nipe talaka.
Kaamua tu.
Hana mtu mwingine labda anapokwenda kwa mtu huyo, hapana, wala hana sababu ya msingi inayomwambia yeye kufanya hivyo. Au anakuja mume, mimi nataka nitoe talaka, sitaki tena, sitaki kuishi na wewe, wewe mwanamke gani wewe, hivi na hivi na hivi, wakati hakuna sababu yoyote ya msingi inayopelekea katika sala namna hiyo. Jitazame vizuri, hapo pana hatari ya uwepo wa aina ya mizimu inaitwa alkianat, ambayo ni hatari, inaleta mabalaa katika mazingira kama haya. Hii hali inatisha sana na ni hali ngumu sana iwapo mtu ataiona katika mazingira kama haya.
Mtisha sana sana.
Faidha wajahta hadhihi alkianat, hawa mabwana wakubwa wanasema pindi ambapo utapoona mizimu ya namna hii imekuelekea wewe, imeielekea familia yako na hata ukoo wako katika hali ya namna hii ya umama, siku yote miongoni mwa masiku, fa ansahuka biadami idhari khawfika, anasema na kunasihi, jitahidi kuwa madhubuti, jitahidi kuwa jasiri katika hali ya namna moja au nyingine.
Familia yako jasiri.
Liannaha tataghadha ala alkhawfi, kwa sababu hii mizimu namna ilivyo, jambo la kwanza kabisa inaanza kutengeneza hofu na wasiwasi. Ukiingia katika hofu ile umekwenda, yani inakutengenezea hofu.
Allahu akbar.
Ya unaweza mzimu ukadhihiri katika maumbile ya kiumbe fulani, ukiingia hofu tu, ukitikisika kwa mitikisiko ile ya uoga, basi umeondoka katika hali ya namna hiyo.
Cha kutisha. Umeondoka.
Hii ni hatari sana, na haya mamizimu ya staili hizi sana yanapatikana katika ardhi ya Oman, ndo haswa yamekuwa sana, yamedhuru watu wengi kwa utaratibu ambapo wao inawezekana wengine wakawa hata hawajui kama tayari wameingia katika balaa la hali ya namna hii.
Allahu akbar. Naam. Na shekhe, aina mizimu hii umenikumbusha kwa sababu hata kuna mkasa nimeshasimuliwa wa unahusiana na masuala ya mizimu, na wenyewe ulikuwa katika ardhi ya Iraq.
Naam, naam. Sahih, naam.
Yani matendo kama unazungumza, yani kama ulikuwepo kwenye hilo tukio, kwa sababu tumeona kwamba hii mizimu shekhe imekuwa ni hatari sana, kwa sababu familia ipo, familia ambayo iliyonisimulia ni kwamba ilijikuta kwamba baba wa familia shekhe anatembea na wanaye kuanzia wa kike na wa kiume wote atembea nao na mke wake.
Allahu akbar. Sahih. Sahih. Sahih.
Tena afika mara shekhe yeye anamwambia mke, anamweka chumba kile, yeye anahama kabisa, anahamia makazi kwa watoto, ndo anakuwa Ndio, yani ya kuwa mwanae binti wake ndio mke wake.
Anakwenda kwa watoto. Subhanallah.
Yani mke anakaa kunyumba kingine, yeye binti yake na akapanga na siku.
Binti yake wa kumzaa mwenyewe.
Allahu Akbar.
Subhanallah. Hayo ndo matatizo ya hii mizimu inaitwa alkianat.
Kianati Sheikh, ni hatari sana.
Ni hatari sana sana kabisa. Ndio pale unaweza ukamlaumu baba anatembea na watoto wake au anawalawiti watoto wake, lakini kumbe kuna masharti ya kimizimu katika mazingira kama haya, na jinsi anavyozidi kufanya yale matendo ndivyo ambavyo inawezekana hali ikazidi kupanda katika mazingira kama haya.
Watoto wake. Naam. Mizimu inavyozidi kupanda.
Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwan, pia kuna mkasa ambao ulitokea hapa hapa katika ardhi ya Dar es Salaam.
Yallah. Naam.
Kuna mtu yeye alikuwa na mkewe. Sasa wakati wamekaa na mkewe, maisha yakawa yani si mazuri katika hali za namna hiyo.
Naam.
Sasa wakakubaliana yeye na mkewe wafanye majambo, watengeneze yani ile mizimu ipewe utaratibu, ile mizimu iweze kufanya mambo ili wao waweze kupata hali nzuri ya kimaisha katika hali ya namna moja au nyingine.
Hali maisha. Naam.
Sasa wana mtoto wao wa kwanza wakakubaliana, bana, huyu sisi tumtoe.
Tufanye utaratibu.
Basi pakafanywa matambiko pale ya ajabu ajabu, pakafanywa mambo ya ajabu ajabu. Basi yule mtoto akaanza kuvunjika vunjika viungo.
Naam.
Nikisema kuvunjika vunjika viungo, maana yake akawa ni mlemavu, hawezi kukaa, hawezi kusimama, hawezi kusema, midenda tu mimate inamtoka, akawa katika hali ya namna hiyo, tendo la ghafla tu.
Tendo la ghafla tu.
Sasa alipokuwa huyu mtoto katika hali ya namna hii, basi hawa baba na mama wakaanza kupanda kiuchumi.
Naam.
Yani ni mtu ambaye alikuwa anakwenda China analeta biashara, yani biashara zikifika hapa kutoka China ndani ya siku tatu kontena tatu zimekwisha, anakwenda tena analeta tena kontena tatu zimekwisha. Kumbe mtu ambaye alikuwa anafanya ni huyu mtoto ambaye tayari ametengenezwa mizimu katika hali ya namna hii.
Naam.
Kwa hiyo mtoto amevunjika vunjika, maana yake hajielewi, hajitambui, ni mtoto ili mradi anaitwa mtoto katika mazingira kama haya. Kwa kweli hali ni hatari, mikataba hii inatisha.
Mikataba hiyo. Naam.
Sasa imekwenda hivyo, utajiri umepanda, watu wamekuwa na mali nyingi kabisa, lakini kama jinsi ambavyo ilivyo, yule mtoto anamweka chumbani tu, anakuwa chumbani na kawekewa mtu maalum kwa ajili ya kumlisha katika hali za namna hiyo.
Atoki
Basi imekwenda hivyo, baadaye wakaanza tuhuma za kutuhumiana baina ya baba na mama.
na mama
Unaona mambo jinsi yalivyo, mwisho wake lazima unakuwa tu si mzuri katika hali ya namna moja au nyingine.
sio mzuri.
Sasa tuhuma inaanza inakuja, mama anamwambia wewe ndio sababu ulionishawishi mimi tufanye tukio hili. Baba naye anamwambia na wewe kwa nini ulikubali wakati mimi nakushawishi, na huyu mtoto kakaa tumboni mwako miezi 9? Kwa nini unakubali kama wewe ulikuwa ni mkweli na una uchungu wa kweli? Na mama naye anasema wewe ndio mshawishi mkuu ulionishawishi mimi, na huyu ni mtoto wako ametoka katika mgongo wako. Katika tuhuma zikawa katika hali za namna hiyo, wanatuhumiana.
Na hapo shekhe uliposema hapo ndio nakumbuka vizuri hii mizimu ya alkianati hii ndio inatengeneza mambo kama namna hii.
Naam, naam, sahih, naam, aywa, tayib.
Allahu akbar.
Sasa katika tuhuma zile wakajikuta wametengua ule mkataba.
Naam.
Basi yule mtoto hakukaa masiku kadhaa akafariki. Baada ya kufariki yule mtoto, sasa walishuka kutoka katika hiyo hali ya utajiri, yani moja kwa moja mpaka kuwa katika hali duni, hali mbaya ambayo haijawahi kushuhudiwa katika mazingira kama haya.
Allahu akbar.
Yani ni hatari sana. Yani yule ambaye alikuwa ni boss, akifikisha mzigo katika soko watu wote wanachukua kwake. Leo amekuwa ni mtu ambaye shilingi 5,000 anaomba kwa watu katika mazingira ya hali ya namna hii.
Apewe yeye katika wale ambao alikuwa anawauzia wale.
Katika wale ambao walikuwa wanawauzia wale ndo wamegeuka kuwa wao ndio watu ambao wanamsaidia yeye kwa kumpa 2,000 2,000 ili aweze kula katika mazingira kama haya.
Allahu akbar. Hata hela kula. Allahu akbar.
Unaona hatari ya mizimu.
Naam.
Hata kama utafanikiwa, basi fahamu kabisa mizimu haina matokeo mazuri.
Mazuri.
Sasa balaa likaja, mizimu hii ikawa mara kwa mara inawatokea na inawaambia kwamba nyakati za mikataba kwa kuwa waliharibu, sasa wao watadili nao kuhakikisha wanawapoteza na kuhakikisha wao wanaondoka katika hali ya namna moja au nyingine.
Allahu akbar.
Basi wakahangaika sana wale mabwana. Baadaye wakapata mtu akawaambia, hebu nendeni kwa Sheikh Yusuf Diwan. Basi wakaja kwetu tukawauliza jinsi mambo yalivyokuwa, wakakiri kama yale matukio waliyafanya. Kisha baada ya hapo Tukawaambia basi inshallah kuna taratibu kadha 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 natakiwa zifanyike ili kukata network baina yenu na baina ya hiyo mizimu.
Hiyo mizimu.
Alhamdulillah, wakafanya ule utaratibu. Kwa kweli hali zao zilikuwa ni ngumu sana. Wakafanya ule utaratibu. Baada ya hapo tukakata zile network. Wamebakia katika hali mbaya sana ya kiuchumi, lakini mizimu imewakimbia, yani haiwadhuru biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar. Alhamdulillah.
Kwa hiyo hii mizimu ya Alkianat, Sheikh Hussein bin Diwani, ni mizimu hatari sana sana.
Yalla.
Kwa hiyo inatengeneza hofu. Ukitengeneza hofu tu tayari inapita na mtu katika mazingira ya hali ya namna hiyo.
Na hapo shekhe, nimebaini kitu kwamba hii mizimu wakati mwingine sio mpaka mtu akaiombe.
Naam, sahih, naam,
Wakati mwingine inaweza ikaja kutengenezea hofu tu, ikakuingia, ikapita na familia, ikaanza kuingia kwenye familia.
hakika sahih, naam, sahihi kabisa. Na hapo ndipo ambapo tutapokuja, kuna aina ya mizimu yenyewe haitazami ukoo.
Allahu akbar.
Yaani hiyo aina ya mizimu yenyewe haitazami ukoo wala haitazami mtu mpaka aingie mikataba.
Muombaji mikataba. Allahu akbar.
Ipo aina ya mizimu ya namna hiyo. Ukipita barabarani tumekutana nao, bahati mbaya umekwenda nao, basi umekwenda nao nyumbani, na baada ya kufika nyumbani sasa balaa linaanza katika mazingira kama haya.
Allahu akbar.
Allah atulinde na atunusuru katika mashakili kama haya. Ndio akasema liannaha tataghadha ala alkhawfi, kwa sababu kanuni ya hawa huwa wanakula na kunyonya damu pale panapotokea hofu na wasiwasi, ndo hapo hapo wao wanapata njia ya kupita. Watataqawa bihi, na huwa na nguvu faqat ghadiri lmakana, katika hali ya namna hiyo. Mabwana wanatoa usia, wanasema ukiona sehemu ya namna hiyo ikimbie haraka, fauran, liannaka la turidu muwajahata alkiyanati shaitania, kwa sababu kama hauna mbinu, hauna taaluma, hauna maarifa ya kuweza kupambana na aina hii ya mizimu wa hali ya namna hii, watakudhuru tu kwa namna yoyote katika hali ya namna moja au nyingine.
Haraka. Naam.
Ndio maana tunasema ewe ndugu yangu, ukijiona haya tunayoyasema yapo yaliyodhihiri upande wako, chukua hatua za makusudi.
Allahu akbar.
Mizimu ni viumbe hatari sana, vinaweza kukuletea madhara makubwa sana. Hata kama utajiona umefanikiwa, mwisho wake ni kuingia kubaya, na mwisho wake ni kupata madhara makubwa sana na yenye hatari na athari mbaya sana upande wako katika hali ya namna moja au nyingine. Inshallah, bila shaka kuitegua mitego ya kimizimu kunahitaji ilmu kubwa sana, kunahitaji stepu za hali ya juu, lakini kunahitaji umakini sana, kwa sababu ukikosea step moja madhara yanarejea kwako mfanyaji na kwa yule anayefanyiwa, ambayo ni hatari sana.
Naam. Kubwa sana anayefanyiwa.
Panahitaji hisabu za kutosha, panahitaji maarifa ya kutosha biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa kama hujajipanga kufanya jambo la hili jambo kulimaliza, usilikurupukie na wala usiliingie hili jambo, kwa sababu lina hatari kubwa sana katika afya na maisha biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu, naona sasa ulikuwa umekaa makini kabisa kuifuatilia aina nyingine, aina hatari sana ya mizimu. Aina hii ya alkianati ni mizimu ambayo ni hatari sana, ambayo kwa jina la kisasa tunasema ni Freemason, ambayo sasa bila shaka unaona namna ambavyo inaanza kukuandaa wewe mwana familia, wewe au mwana wa ukoo, inaanza kukuandaa kwa namna gani? Kwanza inakupa hofu. Jambo la pili inakupa hasira, yani inakuwa hapo familia watu watishiana kuuana, nyinyi kwa nyinyi mnatishiana kuuana, mnatishiana kumalizana, mnatishiana kuumizana, yani inakupeni hofu tu, hali ambazo ni hatari. Hasira inakuwa ghadhabu zimewajaa katika jambo dogo tu, basi linakuwa jambo ni kubwa ambalo bila shaka linaleta madhara makubwa katika maisha na familia kwa ujumla, hali ambayo inatishia amani sana. Lakini kibaya zaidi inakuletea hofu. Ukiingia katika hofu tu kwa namna umbo lake itakayojitokeza, ikitokeza katika umbo ambalo ni hatari linaloshangaza na kutisha, ukiingia hofu tu, ndugu yangu umeondoka. Maana yake sasa hii mizimu ni mizimu hatari sana. Ikielekea katika masala ya kuharibu familia, utapata watu wote hali zenu zinafanana, hali mbaya sana. Aliyesoma julikani, ambaye hakusoma julikani, mwenye kazi hajulikani, asiyekuwa na kazi hajulikani, wote mnakuwa vya maajabu maajabu tu, hamueleweki katika hali za namna hii. Hii ni madhara matokana na masala mazima ya mizimu, haswa aina hii hatari, aina hii alkianati ni mizimu hatari sana. Ndugu yangu, unapoona katika dalili hizi we unazo, basi bila shaka moja kwa Amechukua jitihada za maksudi kabisa za kuwasiliana naye Sayyid Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Mpigie simu kwa namba hizo za WhatsApp ili aweze kusikiliza, akushauri na akupe mwongozo wa nini kifanyike kwa taratibu zilizokuwa bora kabisa, ili uweze kukata network baina yako wewe na hii mizimu ambayo ni hatari sana. Lakini pia unaweza kumpigia simu kwa WhatsApp namba hiyo, kadhalika unaweza kutuma ujumbe voice au katuma SMS kwa WhatsApp, akakusikiliza, akushauri na akupa mwongozo wa nini kifanyike ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora kabisa. Lakini pia unaweza kupiga simu kwa namba hizo unaziona hapo, kisimu ya kawaida moja kwa moja, ukasikilizwa, ukashauriwa na ukapewa mwongozo wa nini kifanyike ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora kabisa. Ndugu yangu, mimi nikwambie tu kitu ambacho kinachoweza kukueleza kwa muda huu ni kwamba mambo haya kutegua masala ya mizimu si jambo la kitoto. Ikiwa hautaweza kuliingia na kulifanya moja kwa moja ili jambo, achana nalo kabisa, kwa sababu namna lilivyo, ikiwa utalifanya nusu, kuna hatari sana ya kuanzia kwa mfanyaji na yule mfanyiwa. So mfanyiwa tu maana yake familia na ukoo wa huyu mfanyiwa itapata madhara makubwa mno. Ndio maana tunasema mara kadhaa, tunasisitiza hili jambo si jambo la kitoto. Ikiwa mmeamua kulifanya, lifanyeni kwa step zake, kwa hatua zake, mwanzo mpaka mwisho wake. Hapo mtamaliza jambo kwa usalama, kwa hali kwa bora kabisa. Maana yake sasa, ukitaka kulifanya hili jambo, jipange kwa maana ya kujipanga, na utaratibu unaopewa ndio unavyotaka kufanyika kwa jambo hilo. Maana yake sasa hakuna kona kona, hakuna mambo ambayo tunasema kwamba au tukifanya hivi kwa mtindo huu, kwa mtindo ule. Mambo haya hayako hivyo, yanataka yaende kutokana na maelekezo na utaratibu uliopewa, ndivyo jambo linavyo kwenda kufikia natija na malengo yaliyokuwa bora kabisa. Ndugu yangu ambaye anatufuatilia muda huu, mimi nikwambie tu unaweza kuwasiliana naye Sayyidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali kupitia namba hizo za WhatsApp. Mpigie simu kwa WhatsApp, mpigie, mueleze, akusikilize, akushauri na akupe muongozo wa nini kifanyike kwa utaratibu gani ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora kabisa. Lakini pia unaweza kupiga simu ya kawaida ya moja kwa moja ukasikilizwa, ukashauriwa na ukaweza kupewa mwongozo wa nini kifanyike. Ila mambo ya kimizimu ni hatari sana kuliko unavyofikiri. Yaani familia ikivamiwa na mizimu ni familia ambayo bila shaka inabidi ujinusuru kwa haraka sana. Ikiwa nyumba imevamiwa na mizimu utajua tu, ikiwa familia imevamiwa na mizimu utajua tu. Maana kama viashiria hivi unavipata, basi bila shaka chukua jitihada za maksudi. Na kuna watu wana aina zote za mizimu, aina zote wao wanazo, kuanzia aina ya kwanza mpaka tulipofikia sasa, matukio yote haya yanayo. Sasa nini cha kufanya? Ni kuchukua jitihada za maksudi kabisa za kuweza kujinusuru na kukata network ya hii mizimu, kwa kuwa ni hatari katika maisha, afya pamoja na familia kwa ujumla. Hivyo mimi nikwambie tena, endelea kuwa nasi kwa vipindi vyetu vijavyo. Haswa kuna kipindi bora kabisa, kipindi ambacho kinavutia, kina ladha ya kukisikiliza na kukifuatilia, kipindi hichi cha Ijue Mizimu, madhara na hatari zake katika familia pamoja na ukoo. Si jambo la kitoto. Chukua hatua, fanya sasa ili uweze kukata network ya mizimu pamoja na familia yako kubaki kuwa salama na amani, na mafanikio yenu yaweze kusimama katika hali kwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tafuta kwa WhatsApp number
0712316222 au 0756634277.
au unaweza kupiga simu ya moja kwa moja kwa namba zifuatazo.
Waweza kuwasiliana naye kupitia simu namba 0748869733 na 0659869734.